Pasi milioni sio jina geni sana. Huyu ni shabiki wa Simba maarufu ambaye mara nyingi amezoea kuhesabu pasi game ikiwa inacheza, na baada ya hapo akiongea na waandishi wa habari huwa anataja takwimu. Hapa leo anataja takwimu za game ya Simba dhidi ya Pamba ambapo Simba wameondoka na ushindi wa magoli 4-0.
Enjoy wana Simba, tumefurahi. Target yetu ni kuingia nusu finali, finali ikiwezekana tulichukue likombe la FA ambalo kombe linajulikana na CAF. Ndio hicho ndio kitu ambacho target yetu kubwa sana Simba Sports. Yani yote kwa yote Mungu ndo anatuwezesha mpaka wana Simba tuna enjoy, tunapata burudani kama mnavyoiona eti kakaangu.
Pasi milioni ngapi?
Leo tupiga pasi milioni 9.5, sio nyingi kivile kakaangu. Na yote kwa yote leo Mzamiru leo kazi aliyofanya nimempa jina la Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Kazi anayofanya na wasi akandaziwa na waziri mkuu alipita lile daraja la Busisi akatoka akaenda Sengerema, ndio Mzamiru kazi alikuwa anafanya. Yule afisa wa uhamiaji ndio Kanuti shughuli yake, ambaye Majaliwa alimwambia wewe zuia pasipoti zao hawa wasije wakaondoka mpaka ujenzi wa daraja likamilike. Kazi kubwa sana aliyofanya Kassim Majaliwa, ambaye mimi nimempa jina la Mzamiru, leo amefanya kazi kubwa sana kaka, hatari. Hatari, nimeenjoy, nimefurahi. Kipindi cha kwanza tucheza tu mpira wa kawaida, Wa kawaida, vijana kurudi ndani wale vyumbani na nini, wakaja kuambiwa bwana mama ameongeza mshahara asilimia 23. Ndio mziki ulivyoona ule pale. Mtu akaangalia, kumbe mshahara umepanda, babla atatupandishia tu. Maisha akawa yameendelea kaka, kama unavyoona yale pale.
Nani amepiga pasi nyingi kuliko?
Pasi nyingi sana leo zimepigwa na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin leo ambaye nimempa jina la Kassim Majaliwa, kazi anazofanya sisi tunaziona waziri wetu mkuu. Leo amepiga pasi milioni 2.5 Mzamiru peke yake. Hatari kaka, hatari. Nimeenjoy, nimefurahi. Mpira ndio huu. Wana Simba sisi tunataka burudani kama ukija ukiangalia Asmani Sako, Pape, Senegal Machine, Republic of Senegal. Umeona shughuli yake? Propeller Machine, umeona alivyokuwa anacheza? Alikuwa anapiga vibaskeli. Yaani ingekuwa rangi nyeupe ungesema labda Cristiano Ronaldo, kumbe ni Asmani Sako Pape.
Bwana mzee wa pasi milioni.
Yes, kaka.
Unakutana na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Unatarajia mchezo wa aina gani na utakuwa na matokeo ya aina gani pia?
Ni mchezo mwepesi kwangu mimi Simba Sports kwa sababu timu ishatoka kote kule kupanda panda aeroplane, tumerudi nyumbani. Nachoambia tu wana Simba, nafikiri tunachezea Mwanza. Tuendelee mshikamano tuliokuwa nao hapa. Itakuwa Arusha eh? Itakuwa Arusha nusu finali, finali. Nusu finali Arusha eh? Arusha nafikiri ndio kwetu sisi Simba Sports wenyewe tunajua Arusha Simba ndio wamekuwa wengi kule. Hata pale ukiangalia mnyama Simba si ndio anajulikana kule na mama si ndio alienda kuzindua mambo yale utalii na nini. Kwa hatuna wasiwasi wa aina yote. Nachoambia tu wana Simba tuendeleze kumjua Mungu wetu aliumba mbingu na nchi, tusiwe na pressure aina yote. Timu ni yetu, viongozi mchezaji atakayetuletea sisi tutulize bolu tuache likaka, kwa sababu viongozi ndio wanaokaa na wachezaji, wanajua mapungufu yao, wanajua mazuri yao. Kaka, ukiona na troti Aishi Manula atoki Kagere. Ndio maana yake, ndio maana yake. Ukiona ule bwana mkubwa watu wamemwambia kwamba akapumzike atulie, mashine zinakuja mara tatu ya pale. Tusiwe na wasiwasi kabisa wana Simba. Barbara Gonzalez Madigri atatutendea haki wana Simba, na tusiwe na pressure aina yoyote.